Asante kukaa nasi katika Uchumi Zoni. Serikali imepewa ushauri katika sekta binafsi ni kwamba imetakiwa kuwekeza katika nishati jadidifu pamoja na kuwekeza nguvu zaidi katika uwekezaji wa viwanda vinavyotumia malighafi za mazao na mimea kama mkonge na sukari, mazao ambayo mifumo yake huhusisha uzalishaji wa umeme. Austin Baird, taarifa yake inasomwa na Sia Matona.
Uwekezaji zaidi wenye kipaumbele katika uzalishaji wa nishati jadidifu ulio rafiki kwa mazingira ni muhimu katika kuhakikisha upatikanaji wa umeme wa uhakika na kuchangia ukuaji wa uchumi na jamii endelevu. Mkurugenzi wa Forum CC Tanzania, Rebecca Muna, amesema matumizi ya nishati jadidifu yataiwezesha Tanzania kufikia malengo endelevu na uchumi wa viwanda ulio rafiki kwa mazingira na ustawi wa jamii.
Nishati jadidifu ni kati ya nishati ambayo inakuja na teknolojia ambayo tunaamini kwa miaka ya mbeleni ndio itakayotawala uchumi wa dunia. Kwa hiyo wawekezaji wetu wa Tanzania pamoja na wafanyabiashara wa sekta binafsi waanze kuona kwamba kuna fursa ya kuwekeza kwenye nishati jadidifu na ndiko ambako ulimwengu unaelekea.
Forum CC pia imeitaka serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi kuongeza jitihada katika kuzalisha umeme kupitia joto ardhi na vingine vya nishati jadidifu na kuchangia kiwango kikubwa cha umeme katika gridi ya taifa.
Lengo kubwa ni kuiomba serikali iweze kuwekeza zaidi katika hivi vyanzo vya nishati jadidifu ili tuweze kuchangia juhudi za kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Uwekezaji kuwa nishati jadidifu ni moja ya ajira ambayo ni tatizo kubwa la vijana hapa Tanzania. Watu wengi wamekosa ajira, lakini tukiwekeza kwenye nishati jadidifu tunaamini kabisa ajira nyingi zitapatikana na watu wengi wataweza kukidhi mahitaji yao kutokana na mambo mbalimbali.
Na kampuni ya Kilvel Adventures Africa imeanzisha safari za utalii wa ndani zinazolenga kuhamasisha Watanzania kutembelea vivutio vya ndani badala ya kusubiri watalii kutoka nje. Mkurugenzi wake Robert Amas amesema kampuni hiyo imeamua kuanzisha utalii wa ndani ili kuinua tena uchumi wa nchi kupitia sekta hiyo ambayo ilidorora kutokana na ugonjwa wa COVID-19.
Kwa kuwa pato la taifa linategemea utalii kwa asilimia 25, kurudisha hali ya uchumi katika sehemu yake, tutumie utalii wa ndani. Kwa hiyo tunahamasisha utalii wa ndani kwa kupitia wazawa.
Amasi amesema kampuni yake tayari imepata watalii wa ndani zaidi ya 51 ambao wanatarajia kutembelea vivutio mbalimbali visiwani Zanzibar.
Actually kwa kule Zanzibar wakifika kuna sehemu zinaitwa sandbank. Zile ni sehemu ambako mchanga umekusanyika katikati ya bahari. Sasa mara nyingi watu wanakuwa wanaziona hizi sehemu katika picha tu. Sasa ule wakati wa kwao wao kwenda kufika na kuziona hizo sehemu ndio wakati huu. Kwa hiyo tutafika kwenye sehemu ya sandbank ambako ni mchanga umekusanyika katikati ya bahari.
Haya, asante Uchumi Zoni. Basi kabla Jacob Mbuya hatujampisha hapa kutupeleka viwanjani, kuna maoni ambayo ametuandikia kuhusiana na siku hii ya leo, siku ya kimataifa ya wajane. Benson Matimbwe wa Kivinje kule Kilwa, yeye amesema wajane wanapitia kipindi kigumu sana, wanahitaji msaada hususan wa kisheria, na huku kwetu wajane hawana thamani katika familia za waume zao. Haya hapo maoni yake Benson. Lakini mwingine ni Sylvia Kitale wa Kino, Dar es Salaam, ameandika serikali ingeandaa utaratibu wa kuwepo na wanasheria wa kusaidia wajane badala ya kuliacha jukumu hilo kwa wanaharakati, maana wajane wanateseka sana. Maoni yake haya hapo. Nami nikiri kusema kwamba naiaminia 255 Jamhuri ya Wapambanaji, na katika Jamhuri ya Wapambanaji leo, kabla Jacob Mbuya sijampa kijiti hapa, ninao watatu. Hili ni sharti la wapambanaji hapa mjengoni katika nyanja za kisiasa. Nitakuja kukuambia kwa nini, lakini watu wangu watatu, namba moja kabisa namtaja moja ni Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, nitakuja kueleza sababu yake mwasisi. Lakini namba mbili katika kizazi kipya cha leo, namzungumzia Waziri wa Afya wa sasa Ummy Mwalimu, na watatu pengine amekuwa na mchango mkubwa katika masuala ya mageuzi Edwin Mtei. Nitakuja kuwazungumzia hao. Ni wanasiasa ambao mimi naweza kusema hivi sasa nashawishika kuwa ni kivutio kwangu. Mbuya.
Yes, Godfrey Kusolwa nimesikia ukiwataja hapo Watu ambao unashawishika kuwafata katika maisha yako, labda katika tasnia yako ambayo wewe unaifanyia kazi. Na mimi nikualike viwanjani rasmi.
Kabisa. Kikubwa ni ligi kuu bara, eh?
Naam, bila shaka ligi kuu bara, lakini tutafahamu yale yaliyojiri leo, lakini pia kesho tutaangalia nini kitakachoendelea katika viwanja mbalimbali vya michezo.